Team CyprineTV Gusii Updates, once again, welcome to our channel. I'm super excited. The support you have been giving us, it means a lot. To our returning subscribers, thank you so much. May God bless you. And in case you are watching this channel for the first time, please don't forget to subscribe. Anyway, yesterday, today I'm going to do in Swahili because this is something iko national. Yesterday, I did a story whereby a GSU officer killed wife and a kid, 5 years old. The lady mwenye aliuliwa anaitwa Sheila, kwao ni ruti ya Nyabisabo, Kiumbu, Nyabisabo hapo. And Sheila alihamia Mombasa 2023, yes. Ni mwalimu wa shule inaitwa sijui Mkunguni, something like that. I think kama sijasahau spelling ama matamshi. Ni mwalimu wa junior school. So this guy mwenye amekufa pia, ina happen kuwa ni Mkisii mwenye alijishoot, akashoot na mwanamke, akashoot na mtoto wa 5 years. So pale kwa comment section yesterday kulikuwa na mambo mingi sana. Kuna wengine walikuwa wanasema, oh, huyo ni side chick ameua, si bibi yake, bibi yake yuko. And I was like, oh, what? Ati ameua side chick? Ni nini inaendelea? Ili happen one of my friend akacomment akasema huyo ni sister yake. So I had to ask the cousin ni nini inaendelea. Naona watu wanasema side chick and wengine wanasema wife and kid. Ni nini inaendelea hapa? That's the time I was given the right information kwamba Sheila alikuwa the second wife. Kuna first wife. Alikuwa second wife na walikuwa wameagree December ndio wangelipa dowry. And last time I did this same video, guys, mpende msipende, mila na desturi inafuatililiwa sana. If hujalipiwa dowry, wewe haujaolewa, wewe uko hapo kama come we stay. So wakati aliniambia hivyo, aliniambia sasa the family imedecide kwamba Sheila atakuja kuzikwa kwao. Juu kama jana mwili ilianza kutoka Mombasa ifike Nairobi, ndio sasa tena wafanye nini, waanze kutravel back to Kisii so that mpangilio iendelee kufanywa, na ule jamaa pia alienda akawekwa mochari. And I asked her why this guy killed him. Akaniambia Sheila yeye kile kitu aliwaambia, huyu mtoto si wa huyu jamaa, alimuoa na huyo mtoto. So akakuja akamwambia anataka amzalie. Sheila akamwambia wacha huyu mtoto akuekue kidogo, kuzaa tutafanya nini? Tutazaa na wacha tujipange. By the way guys, kama hujajipanga life at the moment it's so hard. Kama hujajipanga aki wale usijaribu, usidhubutu kuzaa because kulea saa hii ni very stressful. So demu akamwambia since that hatujajipanga, wacha tujipange pange kidogo, ndio tutafanya nini, tutakuja kuzaa. That's the time huyu jamaa alikasirika, akaona like, ai, kwani ni kama unaona mwanaume mwingine ama ni nini unafanya hautaki kunizalia. Unajua this man wakati amedecide anataka umzalie, anaweza fanya anything. So the moment unaenda against yeye vile anataka, ataona like maybe you are dating outside. I think that's why there are some people kwa comment section ama kwa video ama hizo pictures zenye zina trend wanasema ati huyu mwanamke alikuwa anamcheat, sijui alimpata akimcheat. You know, sometimes wacha tuache kuhukumu mtu ambaye amekufa hawezi akajitetea, because we were not there tujue ni nini ili happen. But sasa sisi tuko hapo, ho alikuwa na cheat, mwanamke mwenye ana cheat anafaa kuuliwa. Why guys? If umepata mtu ana cheat, why can't you walk away kama hutaki mvumiliane? Because let me tell you guys, it's raining everywhere. Kama unafikiria kuna mwanamke mzuri kuliko huyo mwenye uko naye, you are dreaming. Hakuna, wote ni same tu. Kama unafikiria kuna wanaume wazuri kuliko huyo uko naye, it's raining everywhere. Women are claiming their husbands are cheating. Women are cheating. Nowadays hakuna mahali kuko kuzuri. Na kama Mungu amekubariki umepata mwanamke mzuri na mwanaume mzuri, shikilia. Omba, ambia God, God, thank you. You give me something good. You give me a good husband. You give me a good wife. Because nowadays everyone is cheating. Left, right, right, center. Hakuna mahali kuko kusawa. But guys, instead you are killing someone, Let that someone walk away, ama wewe mwenyewe walk away. Just go have happiness somewhere else. Because mnasemanga sisi wanawake ni wengi. Why should you kill yourself because of a woman? Just walk away, enda huko nje, tafuta wanawake hata kama ni tano, jibambe, it's nice. Sasa angalia, ni kijana mdogo sana, amededi. Kijana mdogo ameanza familia yake. Does it mean this man never thought of the other family au watoto wake wengine? Kama huyu alikataa hizi akamzalia, si ako na bibi, ako na watoto. Does it mean hao watoto, yani hakufikiria about those kids, yeye akajifikiria yeye mwenyewe na huyo bibi yake mwenye ameua? Juu kama ako na watoto, definitely kitu ingekuja kwa akili, naenda kuacha watoto wangu wapi? Because he's a very young man. Haki ya Mungu, I think ni kama kuna hewa mbaya imefika Kenya, especially in our forces. Maaskari wamekuwa wakijiua sana. Sijui ni depression ukimix na hizi mambo na GBV hizo, yani sijui ni, I think there must be something in our forces. These people, they need to be taken to a seminar. At least wanaongeleshwa. Depression is going to kill most of them. Stress is going to kill them. Na wakati wako kwa shida, they don't know how to control them. Wako na arms. Unaona sasa hizo kama mafire arms. Mtu anaenda nayo kwa nyumba, anakasirika, anagonga mtu. I think they should put a rule yenye ina control hizi arms wakiwa kama wametoka job immediate mtu ana although kama mtu anataka kukuua, si ako job, tuseme ako within, ako job, utajua tu ako kazi, anaenda kupiga maraundi hivi, unashtukia mtu amefika kwa nyumba, amefanya nini? Ameua familia yake. So it's something yenye inashtua watu wengi sana. Kama ni mambo na cheating vile inasemekana, we don't know, but from the family wanasema si story na cheating, but I'm going to make sure at least tumepata familia, tunajua what happened. Maybe this lady, did she complain to the parents? Ama the parents, do they know like walikuwa wameoana? Juu nasikia familia zote zinajuana, familia ya kina kijana wanajua msichana. So those are the questions we are asking ourselves. Tunataka tujue kama familia ya msichana, je, inajua familia ya kijana, wanajuana? Ilikuwaje? Maybe huyu msichana amewahi complain. You know there are some red flags guys we always ignore. At the end of the day zinatuweka kwa shida. Unaona? Unaweza pata maybe huyu msichana alishinda akicomplain kwa wazazi na yeye anasema maybe we change. You know, women, we like giving so many chances to our boyfriends or to our husbands so that they can change. Or even men give, but I don't think kama men they give chances. Mwanaume apeani chance kwa mwanamke. Akipeana labda ni one ama two. But women, we give so many chances. Inaweza pata maybe alicomplain huyu mwanaume amemkosea. But mwanamke akasema maybe acha nivumilie, anaweza kuwa mzuri. So hiki ni kitu ambacho we just want to follow up to see what happened, alafu tuone vile mambo itakuwa. Anyway, to Team CyprineTV Gusii Updates, what I can say, thank you so much guys for supporting our channel. May Almighty God bless you. Stories ambazo ni za Kikisii we will be doing in Kisii. Za Kizungu, Kiswahili tutafanya Kiswahili. So guys, all I can say, thank you so much. Have a good day. See you in our next video. Bye bye.